Ulikutana wapi mara ya kwanza na kijana huyu? Alafu nini kilitokea? Hebu waambie ukumbi mzima wajue.
Kwanza kabisa kijana huyu nimekutana naye mwaka 2015.
Kitaalamu inaitwa uchumba sugu.
Mimi nilikuwa na shida ya kazi na rafiki yangu, tulikuwa tumeenda kuomba kazi kwao, na yeye alikuwa kama kiongozi pale, akatuhudumia, akatuongelesha. Baadaye mimi niko nyumbani nikaona Facebook kuna mtu amekuja ambaye sura yake ndo kama huyu, ameniomba urafiki.
Kama una smartphone chukua technique, nunua smart, tuendage Facebook. Ehe. What happened?
Nikamjibu, baadaye akanisalimia, akaniambia dada mrembo, naomba namba yako.
Ehe. Ikawaje?
Basi mimi kwa sababu namfahamu, mimi sikuwa na shida, nikampa kwa ajili ya pia kuulizia kule kazini kama nimejibiwa niende au vipi. Bahati nzuri nikapata ile kazi. Sasa nikawa namuona na yeye ananiona, ananipigia simu.
Sasa useme tu nilipokuwa namuona kama endisamu hivi. Ehe. Ikawaje?
Basi tukawa tunaonana, ananiambia kama ananipenda, lakini sasa mimi nilikuwa pale sijaelewa, nikawa tu nakataa. Baadaye akapata changamoto yeye akasimamishwa kazi. Sasa mimi ile kusimamishwa kazi roho ikaniuma, nikasema ngoja nimpigie yule kaka, mbona namuonaga sana, nimjulie hali, mbona amefukuzwa kazi. Akaniambia yeye kweli niko nyumbani. Basi nikaumia, nikasema ngoja niende nikamtie moyo.
Niseme nisiseme? Bosi aliyemfukuza kazi Kato peponi moja kwa moja. Kwa hiyo kumtia moyo ndio mpaka ukumbini. Unapoitwa tumaini unakuwa tumaini la wengi. Binti amemtia moyo mpaka ukumbini, tunakula ubwabwa. Mumpigie makofi mengi sana na